Dada zetu ambao wamejitokeza kwenye Wananchi Jogging asubuhi ya leo. Tunaposema wanawake ni jeshi lenye nguvu, tunamaanisha wanawake wa aina hii. Wanawake ambao wanaweza wakaacha vitanda asubuhi wakaja kukimbia. Kilomita ngapi leo mkurugenzi?
Tumeenda takriban kilomita 6.
Kilomita 6 na bado wanafika hapa wako fit kweli kweli. Makofi mengi kwa mama zetu ambao wamekuja hapa. Kama mnavyofahamu, kila Machi 8 huwa ni kilele cha siku ya wanawake duniani. Na bahati nzuri kwa mwaka huu kilele cha siku ya wanawake duniani kimeangukia kwenye siku ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Real Bamako. Kwa hiyo sisi kama wananchi, sisi kama Yanga, jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha mama zetu, dada zetu wanasherehekea siku yao kwa furaha kubwa. Na furaha ambayo tunaizungumzia hapa ni ushindi tu. Na kama tunavyofahamu, taifa letu la Tanzania linaongozwa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye tunaamini kabisa na yeye ni mwananchi mwenzetu. Kwa hiyo siku hiyo tuna furaha kubwa ya kusherehekea siku ya kilele cha wanawake, rais wetu kimpatia furaha ya ushindi mkubwa kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Tumeona mwitikio unaendelea kuwa mkubwa kwenye Wananchi Jogging, na kazi sasa imebaki kwa mkurugenzi wetu wa wanachama ambaye atamkaribisha hapa kuja kutuambia nini tunapanga kufanya kwenye hii Wananchi Jogging iwe endelevu, kwa sababu watu wanaonekana wana hamasa nayo. Nisiwe mzungumzaji sana kwa sababu shughuli hii tuna mkurugenzi wa wanachama hapa ndugu yetu Haji Mfikirwa, lakini pia tuna mkurugenzi wetu wa mashindano mzee wetu Sadi Kawemba, ambao kimsingi ndio jambo hili linahusu kwa asilimia kubwa. Hapa ni wanachama ambao ndio sisi tumekusanyika hapa, lakini kwenye mashindano tunaye mzee wetu Sadi ambaye ndiye anaandaa logistics zote kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Real Bamako. Kubwa ambalo naomba wananchi tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Tumeona mwitikio mkubwa wa makampuni mbalimbali na watu binafsi ambao wamejitolea kununua tiketi kwa ajili ya wanawake kuja kuhudhuria mchezo huu wa siku ya Jumatano. Na kama tulivyoahidi, wanawake wote ambao wameshiriki mbio hizi leo wanapata tiketi zao hapa bure kabisa. Waende wakajiandae waje Benjamin Mkapa. Lakini mkurugenzi anaweza akatoa ofa na sisi wanaume ambao, au sio?
Tumewashindikiza wanawake.
Kwa Mkapa tuliwasindikiza kidogo mama zetu, kilomita 6 sio mchezo. Kwa anaweza akatufikiria. Tiketi zipo za kutosha, anaweza akatufikiria kwa sababu mwitikio ambao makampuni yameonyesha ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa siku ya Jumanne sasa ambayo tulitangaza, Jumanne ndio itakuwa kilele cha uuzaji wa tiketi hapa Jangwani. Hii ni siku moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo siku hii tunaendelea kuyakaribisha makampuni mbalimbali na watu binafsi ambao wanaendelea kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kununua tiketi ya kuhakikisha wanawake wanahamasika na wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuja kusherehekea kilele cha siku yao duniani wakiwa wanaangalia mpira mzuri. Kwa hiyo Jumanne sasa tutakuwa na zoezi kubwa la kuuza tiketi, na zile ambazo zitakuwa zimenunuliwa na makampuni tutazigawa hapa siku ya Jumanne kwa dada zetu wote ambao watakuja hapa makao makuu ya klabu. Kwa hiyo kwa fursa hii nimkaribishe mkurugenzi wa chama ndugu yetu Haji Mfikirwa. Naamini yeye ndio anatuongezea tiketi pia kugawa zoezi la kugawa hizi tiketi kwa watu wote ambao wameshiriki hapa, hususan kina mama, alafu atakuwa na machache ya kutuambia kuelekea mchezo wa Jumatano. Karibu sana mkurugenzi.
Asanteni. Jambo la pili, afisa habari ndugu yangu Ally Kamwe ameniambia tuzungumzie kidogo kuhusu hii jogging, na kuna watu wakawa wanatuuliza kwamba hizi jogging mnazifanya kwa ajili ya mechi tu, tena mechi za kimataifa, je, vipi kwenye ligi? Sisi kama uongozi wa Young Africans tunasema kwamba kwanza, kama jina letu lilivyo ni Young Africans Sports Club. Unajua huko zamani kwa sisi Vijana wazee, maana na mimi umri kidogo umesogea. Kana karibia 50 unajua. Zamani tulikuwa tunafahamu kwamba hapa klabu kulikuwa kuna mchezo zaidi ya mmoja. Na hata ukiangalia nembo yetu inaakisi hilo, si ndio? Kwa hiyo kwa siku zilizopita zilivyoenda, kutokana na mahitaji, msisitizo wetu ukawa kwenye mpira wa miguu. Tulikuwa na timu moja tu ya wanaume na timu za vijana za wanaume, tukaanzisha timu ya wanawake, lakini tunataka turudi kule kwa kuifanya hii klabu iwe ni sports club. Na moja ya eneo ambalo linashahabiana pia na mpira ni jogging, ambapo inakusanya watu wengine wengi zaidi, sababu unapokuwa na timu huwezi kuwa na watu 100, huwezi kuwa na timu na watu 200. Kuna taratibu zimewekwa. Timu itakuwa na wachezaji wangapi?
30.
30. Kwa hata kama kuna watu wengi wanajua kucheza namna gani hapa Tanzania, mwisho 30. Tena tukao 30 utachukua na wengine kutoka nje na ngapi, kwa nafasi ya Tanzania zinapungua. Kwa hiyo tukafikiri kwamba tukirudi kwenye jogging, tukianzia kwenye jogging, ni mchezo ambao utawakusanya kila mwenye uwezo, mdogo, mkubwa, mwanamke, mwanamume. Kwa hiyo hii swala la jogging, huu ndio mwanzo wake. Kila kitu kina mwanzo kama mnavyofahamu, hata mtoto ana mwanzo, anazaliwa, anakuwa, anaendelea. Kwa hiyo msidhani kwamba tumeanza wakati huu mkadhani kwamba ni kwa ajili ya mechi tu za kimataifa, lakini ni mwanzo wa kuanzisha Yanga Jogging Club. Kama mnavyoona, tunao wakimbiaji mahodari kabisa, tunao walimu na viongozi wa kuifanya hiyo jogging hiyo ni jogging bora, na kwa sababu Yanga ipo Tanzania nzima, hii klabu itakuwa ndio klabu kubwa ya jogging Tanzania nzima. Kwa nichukue fursa hii kwa niaba ya rais wa klabu ya Yanga na kamati yake ya watendaji niwahakikishie kwamba Yanga Jogging Club iko kwenye kupikwa. Sisi watu wa Pwani tunajua ukiona pale sufuria imefunikiwa afu juu pamewekewa mkaa, unajua karibu chakula kinapakuliwa, ukae mbali. Kwa hiyo tusikae mbali, karibu tunapakua chakula hiki cha Yanga Jogging Club. Lakini la pili pia niwashukuru ndugu zetu waandishi, mmekuwa na sisi kwa kipindi chote cha hamasa na mtaendelea kuwa na sisi mpaka siku ya mchezo, kuendelea kufikisha habari sahihi kwa jamii kubwa ya Yanga. Mwitikio huu pia ni kazi yenu kubwa, kwa hiyo tunawashukuru. Tuwashukuru pia wakina mama ambao mmejitokeza, dada zetu, watoto zetu, wake zetu. Ndugu yangu wale alinibonyeza hapo akasema, unajua tuwashukuru pia na kina baba, maana kutoa ruksa mtu akuache saa 12 aende kwenye jogging. Kwa hiyo ile zawadi kwa kina baba ambao wamewaruhusu wakina mama kuweza kushiriki itakuwepo.